Mwaka 1995 kulikuwa na muungano wa vikosi vya waasi ikiwemo Jeshi la Ukombozi wa Waislamu Uganda na Jeshi la Kitaifa la Ukombozi wa Uganda NALU kupigana dhidi ya utawala wa Yoweri Museveni. Walianzisha kambi yao ya kwanza magharibi mwa Uganda kabla ya kuhamia Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo walipata usaidizi kutoka kwa serikali ya Sudan ambayo haikuwa na uhusiano mzuri na Museveni. Kiongozi wao Jamil Mukulu alizaliwa Mkristo lakini alibadili dini na kuwa Muislamu na kufuata mafunzo ya vizazi vitatu vya kwanza vya dini ya Kiislamu, yani Salafism, wakati akisoma Saudi Arabia. Baada ya kurejea nchini Uganda, alijiunga na NALU. Kiongozi wao alipofariki mwaka 1995, Mukulu aliunganisha makundi mengine ya waasi wakiwa na malengo ya kuanzisha taifa la Kiislamu na ndipo kuzuka ADF. Kwa miaka mingi, ADF iliungwa mkono na serikali ya Demokrasia ya Kongo ambayo ilitaka kuangamiza kabisa ushawishi wa Rwanda na Uganda nchini mwao. Lakini mwaka 2013 ADF ilianza kushambulia kambi za majeshi ya Kongo na kupelekea jeshi kujibu mashambulio hayo. Mukulu alikimbilia nchini Tanzania mwaka 2015 ambapo alikamatwa na kurudishwa nchini Uganda na kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi. Mwaka 2015, Musa Baluku, raia wa Uganda, alichukua nafasi ya uongozi wa kundi hilo akiwa na lengo la kulifanya ADF sehemu ya kundi lingine kubwa zaidi. Mwaka 2016, Baluku alitangaza ADF kuwa sehemu ya kundi la IS. Lakini ni hadi Aprili mwaka 2019 ndipo IS walikiri kuendesha shughuli eneo hilo baada ya kudai kuhusika kwenye shambulizi dhidi ya vituo vya jeshi karibu na mpaka wa Uganda. Taarifa hii ndiyo ilitangaza kile kinachofahamika kama eneo la IS barani Afrika maarufu kama ISCAP, ambayo ilijumuisha hadi Msumbiji. Shughuli nyingi za ADF huendeshwa katika mji wa Beni ndani ya jimbo la kaskazini mwa Kivu. Uchunguzi uliofanywa na Ofisi ya Haki za Binadamu za Umoja wa Mataifa umeonyesha kuwa kati ya Januari mwaka 2019 hadi Juni mwaka 2020 zaidi ya raia 1,000 waliuawa na watoto 59 kusajiliwa kuwa wanajeshi katika maeneo ya kaskazini mwa Kivu na Ituri nchini DRC.